Haya ndo madhara ya mtu mzima kunyonya dole gumba na kuvaa nepi. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Maajabu. Tumekuwa lakini bado tumevaa nepi. Tunanyonya dole gumba. Tumekataa kukua. Tumebaki wachanga zaidi. Uchumi wetu umevaa nepi. Elimu yetu imevaa nepi. Teknolojia yetu imevaa nepi pia. Kilimo chetu kimevaa nepi. Utalii wetu umevaa nepi. Siasa zetu zimevaa nepi. Utamaduni wetu umevaa nepi. Watawala wetu wamevaa nepi, wavuvi, wafugaji, nchi imevaa nepi bado ni changa. Inahitaji maziwa ya mama inyonye. Chris Hedges anakuambia, sasa tunaishi katika taifa ambalo madaktari wanavuruga afya zetu. Wanasheria wanavuruga haki. Vyuo vikuu vinavuruga maarifa. Media zinaharibu taarifa. Dini zinaharibu maadili na mabenki yanaua uchumi. Ni kwa sababu ya kuvaa nepi na kunyonya dole gumba ukubwani. Toka huru bado tunalilia mkoloni atulishe. Tumeshindwa kujitafutia. Hawa wanaomba misaada huku Benki ya Dunia na wale wanakwenda Benki ya Dunia kuzuia misaada kwa sababu tumekataza wazazi kurudi msingi na sekondari. Haya kama si mazingaumbwe, basi ni ujinga, maana Einstein alisema tofauti kati ya ujinga na akili ni kwamba ujinga hauna mwisho. Vya kupewa vinasababisha akili ndogo, inasema methali ya Waha. Lakini pia vya kupewa vinafedhehesha zaidi. Unaambiwa halalisha mabinti waliozaa kurudi shuleni tukupe misaada. Hiyo haitoshi. Unaambiwa halalisha ndoa za jinsia moja tukufadhili. Ebo, tukiamua inawezekana. Mungu katupa kila kitu Afrika. Tubadilishe namna kufikiri tu na mengine tutazidishiwa. Otherwise, tutaendelea kuonekana kituko cha dunia kutoa na roho kwa mali za wazungu. Hebu sasa ifike hatua kama nchi tukue. Kwani tumekosa nini? Mungu ametupa kila kitu. Hebu tazama ramani yetu. Uone nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yenye rutuba. Ni upendo ulioje kwetu sisi wa Tanzania kutembea juu ya almasi. Tunajenga juu ya dhahabu, tunalala pembeni ya makaa ya mawe. Tunaoga madini ya chumvi lakini ni maskini. Ni wakati sasa wa kujikomboa kifikra ili tuweze kuyatumia mazingira tulionayo kukua. Tumechoka kuitwa wachanga. Yaani na uzee wetu bado tumevaa nepi. Hili ni tusese. Ngoja nikwambie nini maana kuvaa nepi. Yaani akili zetu zimefungwa, binafsi sikubali. Kuendeleza siasa za malumbano na kutunishiana misuli hazitusaidii kitu zaidi ya kutujengea mabifu. Martin Luther Jr. aliwahi kusema, kama tutashindwa kuungana na kuwa kitu kimoja, basi tutasambaratika kama matahira. Ndo sisi, angalia mabifu huko kwenye vyama vya siasa. Watu hawaombani chumvi, fulu kufanyana fitina, kutegana na kukomoana tu. Tangu uhuru, elimu yetu imebaki kuwa changa, imefungwa nepi. Inatoa wasomi wenye nepi pia, wasomi wasioweza kutoa jibu la matatizo yanayotusumbua. Hatuna ajira, hatuna afya, hatuna demokrasia, lakini tuna wasomi wa ngazi zote. Leo hii kama kuna nyumba haina degree basi huo ni mkosi. Wasomi wachanga katika mambo ya msingi, lakini wakongwe katika wizi na uhalifu. Kwani anayeshirikiana na uwezo kubwa duniani kusafirisha twiga, makinikia na pembe ni nani? Ni msomi. Tafasiri ya elimu leo hii imebadilika kutoka ile ya kutatua matatizo na kuwa chanzo cha matatizo ndani ya jamii. Ni kwa sababu tumesoma, tukaendelea kuvaa nepi na kunyonya dole gumba. Tangu uhuru, madaktari wetu bado ni wachanga kuweza kuokoa mabilioni ya shilingi yanayokwenda kujenga uchumi wa India kila mwaka. Ugonjwa mdogo tu, madaktari wetu wanasalimu amri na kuandika rufaa ya India. Wewe ni shahidi, haipiti wiki. Hatujasikia wagonjwa wakiomba wasamaria wema wawachangie mamilioni kwenda kutibiwa India. Serikali inatumia mabilioni ya shilingi kusomesha madaktari wanaoendelea kuvaa nepi. Pengine tujaribu nguvu ya ziada. Mliosoma fizikia mtanielewa kwamba kitu siku zote hakiwezi kujongea pasipo nguvu nyingine ya ziada. Madaktari enzi za Adolf Hitler walifanya ugunduzi wa makundi ya damu baada ya Hitler kutumia nguvu ya ziada.
Ilikuwa hivi, kila askari majeruhi wa Hitler walipokuwa wakiongezewa damu walipoteza maisha. Hitler akawaamuru madaktari wake watafute chanzo ni nini, na endapo hawajatafuta chanzo cha tatizo basi madaktari watapigwa risasi. Hofu hiyo ilisaidia madaktari wakagundua makundi mbalimbali ya damu, na mpaka leo yamekuwa msaada mkubwa katika kuokoa maisha ya watu. Imefikia muda kila mtu akue, na asiyetaka kukua basi akuzwe kwa viboko. Maana haiwezekani na uzee huu tushindwe kutengeneza hata njiti ya kibiriti. Na wakati tuna kila aina wasomi wakihitimu sayansi na teknolojia. Mambo ya kwenda kusoma hesabu kama historia sasa ifikie mwisho. Tunataka kila anayeitwa injinia kwa nafasi yake agundue kitu. Na pale atakaposhindwa basi arudishwe shuleni mara moja. Huko apewe adhabu kali zaidi ya viboko na asirudi bila kufanya kitu. Nafahamu kabisa kufanya hivi ni kinyume cha haki za binadamu. Lakini kumbuka familia legelege inahitaji baba mkali wa kuicharaza viboko, vinginevyo haitaacha kunyonya dole gumba. Miaka yote hii tangu tupate uhuru, ni aibu kubwa kuendelea kulima kienyeji pamoja na kuwa na chuo bora cha kilimo SUA. Tatizo ni wataalamu wa kilimo. Yaani badala ya kwenda kukaa vijijini ambapo 80% ya Watanzania wanaishi, wao wanakwenda kuishi Dar es Salaam, ambako hakuna mashamba. Waende mashambani basi, wakaoneshe kilimo kwa vitendo. Waende wakayaone maajabu ya wakulima wetu ili wayamalize. Shamba hilo hilo limepandwa mahindi, maharagwe, karanga, mihogo, mpunga, viazi, mtama na mchicha. Halafu pembeni limezungukwa na miti ya miembe kulinda mpaka wa shamba. Halafu anategemea kuvuna? Haiwezekani. Kilimo kina taratibu zake bwana, na taratibu hizo zimelala SUA. Wasomi wa SUA, mnakwama wapi? Tangu uhuru, bado tunaendesha siasa za nipe nikupe. Eti nipe kura yako nitakujaza mapesa. Huku kama sio kuvaa nepi ni nini? Hivi, zama hizi kweli ni zama za kudanganyana kirahisi hivyo? Imefika wakati wapiga kura mkue, mvue nepi zenu. Ondoeni nepi kwenye akili zenu ili muweze kujua mema na mabaya. Haiwezekani kila mwaka mnawarudisha madarakani viongozi walioharibu uchumi, afya na elimu. Rais Robert Mugabe aliwahi kusema, unategemea kupata nini kwa mkoloni aliyekutawala jana? Mkoloni sio lazima awe mzungu. Mtu yeyote anayekufanya uishi kama shetani ndani ya nchi yako, naye ni mkoloni. Watawala waliofanya vibaya hawana tofauti na mkoloni. Hawa wasirudi madarakani. Hapa simteti mtu. Ninaongea ukweli sasa, kama unaamua kuupuuza we upuuze tu. Lakini kumbuka ukweli una tabia kujilipiza kisasi na kuwapa tabu sana wanaopuuza. Vua nepi. Acha kunyonya dole gumba. Dunia imepamba moto. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.